Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya usiku kabla tujaenda kulala inayokuja na mimi Pastor Myamba, na leo tunaenda kusoma katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 na nitaanza kusoma ule mstari wa 5. Maandiko yanasema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninakuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Haleluya. Haya ni maneno ambayo ni maagizo ambayo Mungu anayaachilia kwa Israel, kwa wana wa Israel, lakini pia ni maagizo yetu pia. Na Mungu anasema yeye ni Mungu. Anasoma pale mwanzo, unapoanza kusoma anasema, sikiliza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Alafu ndio anaanza, nawe mpende Bwana Mungu wako. Alafu anaeleza vitu muhimu ambavyo unatakiwa uende, how far, namna gani unatakiwa uende kwenye kumpenda Bwana Mungu wako. Anasema mpende kwa moyo wako wote, si kidogo, si kwa moyo kidogo, kwa moyo wako wote. Alafu anasema hivi, mpende kwa roho yako yote kabisa na kwa nguvu zako zote. Kwamba anajaribu kuelezea ni kwa namna gani unatakiwa umpende Mungu. Alafu anasema kwa maneno haya nayo kuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, kwamba yasiondoke moyoni mwako. The love of God should not depart from your heart. Moyo wako bebe pendo la Mungu. Hapa anasema kwa mawazo yetu, kwa moyo wetu, kwa akili zetu, kwa nguvu zetu zote tumpende Mungu. Alafu anasema hivi, haya yote ambayo Mungu amesema nasi leo, anasema tuwafundishe watoto wetu. Watoto wetu nao watembee katika hali ya kumpenda Mungu. Anasema hivi kwamba na hayo tu, si kwa watoto wetu tu, bali tuyanene tuketipo katika nyumba zetu. Lakini anasema tutembeapo njiani tuyanene, tunene upendo, namna gani tunampenda Mungu. Anasema tulalapo pia tunene namna gani tunampenda Mungu. Tuondokapo, turudipo, tuamkapo, tunene namna gani ya kumpenda Mungu. Kwa hiyo unaweza ukakuta Mungu anataka tumpende kwa viwango vyote. Alafu anasema yeye ni Mungu mwenye wivu, anataka upendo wetu kwake usiibiwe, usipunguzwe, usichukuliwe na chochote. Kama kuna jambo lolote, kuna kitu chochote chochote utakachokipenda zaidi ya Mungu ni sanamu. Kwa hiyo tumpende Mungu kwa moyo wetu wote, kwa akili yetu yote, kwa roho zetu zote, kwa nguvu yetu yote, tumpende Mungu. Nataka tumuombe Mungu atupe moyo wa upendo kwake. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya usiku wa leo ambao wewe Roho wa Bwana umeufanya. Asante kwa ajili ya neno la uzima uliloliachilia ndani yetu, kwa habari ya kukupenda we Mungu uliye hai na kwa habari ya kutembea kwenye nguvu zako. E Roho Mtakatifu, tunakuja mbele zako kwa toba, mahali ambapo hatukukupenda kwa moyo wetu wote, mahali ambapo hatukukupenda kwa roho yetu yote, mahali ambapo hatukukupenda kwa nguvu zetu zote. Mungu uliye hai, tunaomba neema yako ukaturehemu mahali ambapo hatukuonyesha upendo kwako na tukatembea kinyume na mapenzi yako. Tunaomba rehema zako e Bwana zikatufunike. Tunaomba usiku wa leo tunapoenda kulala, tupe neema, tupe nguvu ya kukupenda wewe, tupe neema na rehema na nguvu za kutembea katika pendo lako Mungu aliye hai. Tukupende wewe kwa moyo wetu wote, kwa akili zetu zote, kwa nguvu zetu zote, kwa roho yetu yote, tukupende wewe Mungu aliye hai. Tunatubu mahali ambapo tulikuja tukikupenda wewe kwa sababu tunahitaji msaada kutoka kwako. Tunakuja mbele zako tukiomba toba mahali ambapo tulikupenda kwa sababu tunahitaji vitu kutoka kwako. Turehemu e Bwana, na usikumbuke dhambi hiyo tena e Mungu aliye hai, na wala vile tulivyovipenda kuliko wewe Mungu aliye hai tusiviangamize e Bwana, kwa sababu e Mungu aliye hai, chochote tutakachokipenda zaidi yako e Mungu tayari kinageuka kuwa sanamu, na wewe Mungu unasimama kinyume ya Kile kitu ambacho tumekipenda zaidi ya wewe. Mungu, tunaomba uturehemu, utupe neema ya kukupenda wewe usiku wa leo. Tukupende wewe Mungu kuliko chochote. Utupe nguvu ya kukupenda wewe Mungu uliye hai. Mahali tulipokosea tunaomba uturehemu, ututakase na kutuosha e Bwana. Tupe neema ya kukupenda wewe Mfalme, na zaidi ya yote Bwana, pendo lako likafunike vyote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Najua ipo baraka kwenye kukupenda wewe, kupo kubarikiwa kwenye kukupenda wewe, ipo amani kwenye kukupenda wewe, upo ushindi kwenye kukupenda wewe. Tupe neema kukupenda wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Baba, asante kwa neema yako na ushindi usiku wa leo katika jina la Yesu. Nenda kinyume na nguvu za giza na roho za kuzimu katika jina la Yesu. Nenda kinyume na roho chafu za uharibifu katika ulimwengu wa roho usiku wa leo. Nenda kinyume na roho za magonjwa katika jina la Yesu. Nenda kinyume na roho za mapepo, kila aina ya mapepo na malango ya kuzimu yaliyofunguka kinyume na maisha yako, ninafunga kwa jina la Yesu Kristo. Njia ziwazo zote zilizosimama kuleta uharibifu kwako ninazifunga katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Baba, asante kwa neema na rehema. Asante kwa mkono wako wenye nguvu. Asante kwa kibali chako Roho Bwana. Asante kwa ulinzi ambao umekwisha kuachilia kwa watoto wako usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Amen. Mungu akubariki na uwe na usiku mwema. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa 0744982517 ama 0713842123 ama 0686953030. Mungu akubariki, ulale vizuri na uwe na usingizi mzuri katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen.